Ukipita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii utaona vile ambavyo mastaa pamoja na watu mbalimbali wakielezea sakata kubwa la wasanii kutoka kwenye labels, pamoja na hivi juzi ambavyo Mac Voice ameweza kuelezea Rayvanny alivyokuwa akimfanyia. Lakini Vanny Boy mwenyewe Rayvanny ameweza kufunguka namna ambavyo lebo mbalimbali zimekuwa zikipitia katika matatizo makubwa na wasanii wao, lakini namna ambavyo pia mifumo ya mikataba inavyokuwa. Sasa Rayvanny akaeleza hata yeye pia maisha yake yametokea kwenye lebo. Ni mwanamuziki ambaye amekuwa kupitia kwenye mikono ya mameneja pamoja na lebo mbalimbali. Ukikumbukwa lebo kama Tip Top Connection ambapo Rayvanny alitokea huko na alishikwa mikono na wadau wa kimuziki wakubwa tu. Lakini pia akaeleza jinsi safari yake mpaka kufika Wasafi na namna ambavyo swala zima la unyonyaji limekuwa likiongelewa kwa upana na kwa ukubwa zaidi. Lebo nyingi za muziki duniani zimekuwa zikiweka mikataba na mifumo maalum kwa wasanii wao ili tu kuweza kutengeneza namna ya upataji riziki na mafanikio ya win-win situation baina ya mmoja na mwingine, yani mmoja anafanikiwa then mwingine pia anafanikiwa. Sasa wasanii wamekuwa hawaelewi mifumo mizima ya lebo jinsi ambavyo zinaendeshwa, na licha ya kuwa changamoto kubwa ni kutokuwa na maarifa na elimu ya mikataba pamoja na lebo, na hakuna lebo ambayo iko kwa ajili ya kupata hasara. Lebo ziko kwa ajili ya kuanzisha biashara zao, mwisho wa siku zifanikiwe. Japokuwa hata wao baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitoka Wasafi wamekuwa wakieleza kwamba lebo zimekuwa zikiwakandamiza na zikiwanyonya. Yote hii ni kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri baina ya lebo pamoja na msanii husika. Akagusia kuhusiana na lebo mbalimbali za Marekani ambazo zimekuwa zikiwasaini wasanii wake na kuwapa asilimia chache, lakini mikataba imekuwa ikionyesha kwamba lebo zimekuwa zikiwapa usafiri pamoja na mahala pa kuishi kwa wasanii wao. So Rayvanny ameongea mengi sana na kufunguka hata yeye ambavyo alivyokuwa akiona kama lebo ya Wasafi kama ikimnyonya hivi, lakini kiuhalisia mikataba ndio ambayo inafuata kile ambacho wewe ulichojikomiti mwenyewe, sababu hukulazimishwa na mtu. Umepewa mkataba ukausome, uupitie vizuri, halafu mwisho wa siku uweze kusaini. Sasa ikionekana kwamba wewe bado hukuelewa na ukasaini, hiyo sio shida ya lebo, hayo ni makosa yako wewe kama msanii. Tumeona mastaa pia mbalimbali wameibuka katika sakata hili la Mac Voice pamoja na Rayvanny kuzungumzia namna ambavyo wasanii wamekuwa wakivaa mikataba ambayo hawaielewi na mwisho wa siku wanakuja kupata matatizo na kuanza kuleta mabifu, ugomvi pamoja na migogoro kuweza kupelekana katika vyombo mbalimbali vya kisheria ya muziki, lakini pia kutaka kudai haki stahiki zao. Yote hii inatokana na wasanii kutokuwa na sehemu maalumu ya kuelimishwa kuhusiana na vipengele vya biashara ya muziki, tofauti na miaka ya nyuma ambapo watu walikuwa wakifanya muziki kama burudani, lakini siku hizi muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. So wasanii wanapaswa kujifunza ili kuweza kukwepa kunyonywa pamoja na kugandamizwa. Lazima wajifunze na wawe na vyombo maalum vya kuweza kuwatetea haki zao pale ambapo wamekuwa wakikwama sehemu. Vyombo hivi ni kama vile wanasheria binafsi ambao wanaweza wakawatengeneza wao kwa ajili ya kuweza kulinda pale ambapo wanakuwa wanapitia shida ama changamoto kwenye kazi zao.